Was geht ab? Germany kila kitu imepanda. So niko place inaitwa Rewe. Rewe ni another branch of supermarket. So hii ni 1 euro. So in Germany, hii ndio hivi tu utupange ovyo ovyo. So unaweka 1 euro ndio utumie hii kitu. So unakuja hivi. Unakuja hivi nayo unaingia supermarket. Alafu kanaambia in Germany kila kitu imepanda. Kila kitu imepanda. Kuanzia kwa nyanya, vitunguu. Hebu ona hapo. 1 kg ni 199 euro. Hey. So acha nikate simu kidogo, then nichukue nyanya, then tuendelee na story. So nishaweka, nimechukua 1 kg. Kekelea hapo. Hii nyingine nataka. Acha tuangalie. Sasa nichukue ndizi. Ndizi ni pesa ngapi? Acha muone ndizi. Ndio hii. Hii ni 1 euro 99 cents. Napendanga ile yenye imeiva vizuri. Sijui kama hii ama ni gani. Kama iko sawa ni acha nichukue hii. Ehe. Machungwa niko nazo, oh, melon niko nazo. Hizi ni bio, hizi niko nazo kwa nyumba. Hii nyingine sina kwa nyumba. Alafu wenye napenda sushi, sushi ni hapa. Hapo ndio kwa sushi. Hey. Ah, ndio hii mikate sasa. Nataka mkate ina expire in a week's time. Sitaki mkate ina expire saa hizi. Hii ina expire date 20. Hii iko sawa kabisa. Perfecto. Mkate ya ya. Hii nyingine nataka huku. Hey, sio baki tunayo kila kitu ilipanda bei. Kila kitu. Alafu napendanga hizi tena hizi. Hizi Hungarisch. Kuna ile ya salt, kuna hizi zile zingine but napendanga hizi. Sasa hii ni base ya pizza. Hii base inakuanga tu ya pizza peke yake. But siku hizi imepanda pia. Hey. Kuna pizza nilikuwa napenda kama hii. But iko na fish. Hey, ilikuwa tamu. But siku hizi sionangi huko. I think ni very expensive sana and then wasee wanunue. So nataka hii Suppenhuhn. Yes, ndio ile kuku kienyeji. Nikam Germany, hii ndio kuku kienyeji inauzwa na Kaufland, Rewe na Netto. Only 3 supermarket in Germany. Hii ndio kuku kienyeji. Inakuanga ngumu. Then nataka chicken wings, chicken wings, chicken wings ziko wapi? Where are the chicken wings? Ndio hizi hapa. Alafu ndio hizi chipo. Hizi chipo unaonga poa tu, unaweka tu kwa oven na chicken wings. Hiyo ni dinner imeenda hivyo. Ona. Hizi ndio sasa ndio the best food huku Germany. Hey, then maji. Sijui maji iko wapi. Lakini maji kwa side nyingine. Maji nafunga side nyingine hapa. Ndio hii maji. Maji nimechukua 3. Hata soda. Hey. Sasa soda ndio hizi. Hii ndio bei ya soda. Hii kitu yote ni 300 bob, sema tu 400 hivi. 1 2 3 4 ziko 6. Then kuna hii light ni 0.59 cents. Then kuna hii bitter lemon. Sasa hizi ndio soda za huku. Germany kuna mambo. Alafu kitaka maji ziko flavored ndio hizi huku. Inaonja mango, sijui juice, pineapple, hii ni orange. Kuna Himbeere, Himbeere ni kama sijui hizo ma Erdbeer. I think ni jina simu nasema. Zitrone ni lemon. Ndio hizi. Hizi za watoto. Mambo Ulaya, kila kitu imepanda. Inflation. Nimesahau kuchukua soda yangu. Tena inafaa nirudi niache hii hapo. Nirudie soda yangu huku. Alafu kuna music. So nikirecord lazima niongee. Nisipoongea nitapata ile kinaitwa copyright claim. Unaambua msanii kutoka juu Yugoslavia anasema unachukua muziki yake bila ruhusa. Nichukua tu moja, cola. Na ni ya ya. Ya is the cheapest brand ya vitu huku. GMO hizo zinatumaliza. Sasa watu wangu wa kamunyweso, hata nionyeshe sasa kamunyweso huku. Kamunyweso huku inakuanga mingi. Watu wa shamba gaine, champagne ndio hizi huku, ma champagne ziko mingi. Alafu kuna watu wa vodka, sijui ni gin ama ni gin ama ni nini, eh? Ziko mingi ndio hizi huku. Kuna mpaka rum kutoka kule Jamaica. Hii pombe yote hii kuanzia hapa ni mayai. Mayai ya yellow, ile yolk imetwangwa twangwa and then unaambiwa unaweza kunywa kama pombe.
Napendanga hii fine cream sana. When I was new in Germany, hii kitu nimekunywa. Alafu ni 17% alcohol. Nini ingine sina kwa nyumba? Lazima tena niwazungushe kwa nini hii supermarket yote. Kuna mkate, niko na kila kitu. Bia ya wageni ndio sina. Bia ya wageni. Acha nichague hapa moja. So napendanga hii. Mgeni akikutembelea, unamserve Stuttgarter Brau. Stuttgarter Brau ndio hii hapa. Nichukue nne ama nichukue tano? Acha nichukue karibu tano. Hii ndio ya wageni. Mbona watembeza tu? Nikichagua ile kitu haiko kwa nyumba. Maisha nayo ni ngumu. Yaani umetoka kwa nyumba lakini unakumbuka kuna kitu hujanunua. Sijui tuanzie wapi tena. Tissue kwa nyumba. Maji, oh, juice. Sina juice kwa nyumba. Juice ziko wapi? Na hii ni maji, area ya maji. Ndio hizi juice. Juice ziko hapa sasa. Mama kwa roho chafu. Huyu madha ameinama hapa anafanya kazi huko. Anakuanga roho chafu. Sasa salimiange watu. Kwanza ukiwa mweusi kama unaangani kama wewe ndio nini, ulimnyang'anya maisha akazeeka ama ni nini? Taka Caprizone ya watoto, sijui kama multi ile ya watoto. Ziko wapi? Sijai buy nyama ya supermarket. Sijui nyama ya supermarket inauzwanga aje. Nimezoea tu ni zile za Pakistan shop, Afghan shop, zile unaenda kichinjio. Waturukai wanajuanga kuchinja hizi nini, mang'ombe zao live live, wanakam nazo, wanatuuzia. Ama leo tukule pizza. Ndio hii pizza. Ona tu pombe. Pombe ni mingi. Niambia Germany, pombe iko more cheaper than maji. Ona tu pombe. Pombe. Alafu napatanga the same alcohol huku. Unaweza pata huku ni 0.89 cents. But ukienda kwa club unauziwa 7 bob ama 6 bob. Yaani kitu ya less than zero kwa supermarket, club unauziwa 7 shillings ama 8 euro. Kuna bado drink ingine hapa napendanga sana, inaitwanga Caramels. Hii Caramels, naipenda sana hii. Is the best non-alcoholic drink, 0% alcohol free. Acha nichukue moja for the culture. I just take one Caramels for the culture. Hey, karibu niangushe nilete hasara. But uzuri ya huku, ukiangusha kitu kwa supermarket unachanga hapo na hulipishwi. Hii ndio uzuri ya huku. So niwazungushe side ingine, so niwazungushe huku. Hizi ni maserviette nini na nini. Vitu mingi mingi. Ndio hivi vitabu za ngono, ukitaka kama ni mtu wa kunyonga, unakuja hapo unachukua kitabu moja, hizi zote hizi. Unaenda unanyonga nazo. Naangalia picha ukinyonga. Germany niwaambia inakuanga very funny sana. Huku hata kwa supermarket wanauza vitingishi, eh? Vibrator na dildos huku zinauzwa. Niliingia DM siku moja nikashangaa, kunaendaje? Hapa kuna maji. I don't know why. So huku Germany, food ni expensive. But nilikujanga Germany before, food ilikuwanga very expensive, ilikuwanga very cheap, like 50 euro ungesurvive nayo the whole month. Siku hizi hata 200 euro huwezi survive nayo. Ni kitu 300 hapo. Sasa ndio survive, kule vizuri, balance diet nini na nini. But bila 300 euro, my friends, utasuffer. Utakula vitu zingine hazieleweki. Oh, sabuni ya kuoga. Ah, nimekumbuka. Sina sabuni ya kuoga. Nimenunua 3 in 1 ya mwili, uso na nywele ama mwili, kitu kama hiyo, 3 in 1. Ushafanya shopping yako, umemaliza, kuja kupanga laini huko kama uko chakula ya msaada. Sasa unaangalia the nearest. Nearest ni gani? Unaona ni hii. Hii ndio iko karibu. Ingine iko mbali sana. Alafu ndio hii mambo ya Christmas. Kama huku kuna mchumba and Christmas namunulia hizi. Hizi unaona vile zimefungwa smart. Machokolade, machocolate unampelekea. So thanks for watching, my friends. Eh? You are the family. Thanks for liking my video, commenting. I'll see you in the next one.